Tena nikwambie kitu kimoja, huyu binti mimi nimemlea vizuri sana. Tena sana kabisa. Yupo kwenye maadili mazuri. Na huyo mtu ambaye anaoleta hiyo barua, nimemkubali tena kwa 100%.
Sawa sawa.
Zingwe bwana. Ehe. Sasa amekuagiza ulete barua eh? Mhm. Nadhani ni huyo ndio mfikiria mimi, nadhani. Hebu nani huyo?
Huyo bwana mimi alionituma ni Mzee Zonzo.
Unasemaje?
Nimetumwa na Mzee Zonzo.
Hebu sogeza mguu wako. Wewe una akili timamu au kidogo 50 lasi 50 majununi wewe?
Kwani kuna nini kati ya wewe na Mzee Zonzo?
Hebu nisikilize. Hiyo kuwa na nini haikuhusu.
Kama shemeji.
Mama mama. Unasemaje shemeji? Shemeji yako kwa nani?
Mzee fanya hujui au fanya tujui.
Aya. Mbona unanichanganya?
Si shemeji yangu kwa fitina.
Aha. Yo. Mhm.
Nimekugusa na hisi pala ndipo.
Sana, yani mimi ukinitajia Fitina, yani sijui nikwambieje. Ile raha. Na kwanza unavyonitajia basi ule moyo kwanza ugonga ile kitu.
Nafahamu.
Alafu
Naniachia hoi. Yaani jinsi ninavyo pampu Fitina.
Fitina.
Yaani katika watu wanaofanya mambo yako yaende hivi. Katika kufanikisha kumuoa Fitina, mimi nipo. Tena katika ni mstari, mimi niko mstari wa mbele kabisa.
Umeona? Umeona eh? Na ndio maana mimi kiakili yangu kwa sasa hivi hapa imenijia haraka haraka. Andaa bonge la zawadi.
Kwangu.
Hivyo hivyo.
Mzee anachea sana kwa kweli. Na usijali. Tena usijali kabisa. Swala hilo kwangu ni kama kufumba.
Nakuandalia zawadi.
Lakini ukiachana na yote, hiyo zawadi utakao kunipa mimi, mimi naona bora mwe Fitina. Yaani ndio itakuwa zawadi kubwa sana ambayo imenifikia mimi.
Kwa hiyo baada ya wewe kukupeleka bonge la zawadi niachane na, isipokuwa nikimoa Fitina.
Kwangu ni zawadi tosha yani. Yaani tosha.
Umemaliza.
Ungenisaidia.
Umemaliza. Yaani sio siri mimi nilivyompenda Fitina. Yaani unavyonitajia hivi, sijui natamani kuruka au naona sijui niko angani.
Mimi namwambia, namshauri, kwa nini ukatae kuolewa na mzee Zonzo? Unaanzaje? Mashamba yalikopo nayo, umaarufu alikopo nao hapa kijijini, unaanzaje kumkataa mzee kama wewe?
Nataka nitengeneze mlisi.
Mzee Nzonzo akutume barua kutoka kwangu mimi kumuoa binti yangu Fitina kweli?
Kwani kuna nini kati ya wewe na Mzee Zonzo?
Hayo maswala ya kwa nini wewe hayakuhusu. Mimi na mzee Nzonzo sina tatizo naye kabisa, isipokuwa ninakuuliza wewe una akili nzuri au 50 nasi 50 majununi wewe? Mshipa wako afahamu umekatika kidogo.
Mimi nimetimia mzee.
Hapana, hujatimia wewe. Haiwezekani nini bwana eh? Kweli yule mzee kweli hivi nakuuliza swali. Suruali alifanana ni msuruali alikuvana mtoto wangu mimi. Na umwambie akome, asirudie kumfuatafuata mwanangu Fitina. Tunda langu, binti yangu mrembo, mtanashati, mzuri, kachukua sura ya mama yake, nije nimwozeshe yule mzee yule, ande akamfia kifuani. Allahu Akbar. Bwana ondoka. Nenda na barua yako.
Sawa bwana Kiokolo.
Ondoka na barua yako mpelekee. Chukua barua yako hii. Mbona unaacha? Mpelekee. Zonzo, Zonzo ndo nani? Kidudu gani Zonzo? Tena mwambie akome kama alivyokoma kunyonya ziwa la mamake mzazi. Pumbavu mkubwa sana huyu. Yaani yeye aje kuchukua ile tunda, mtoto wangu binti yangu, nimemlea mtoto mashallah. Mtoto mrembo ameniachia mama yake mimi. Alafu mimi nifanye upuuzi kumpa Nzonzo mtoto wangu. Afu wazee wengine bwana sijui wamechanganyikiwa kitu gani sijui. Yaani wazee wengine wamepagawa, wazee wenzio hawaoni. Miziwa iliyolala paa. Mtoto mwanangu saa ziwa saa 6. 6 6. Ah, bali gai gai. Kushi na izindeki.
Na chengine, kiachana na yote, kumbuka una upinzani.
Niambie. Mpinzani gani?
Tena upinzani mkubwa uko nyuma yako mzee.
Nani?
Unafikiri mtoto mzuri kama yule kirahisi rahisi tu utakosa pinzani?
Niambie sasa huyo mpinzani.
Kuna bwana anitokela baba.
Sija mwana mdogo kabisa. Yaani mtoto mdogo kama yule anibabaishe mimi.
Si ndio hapo? Atakushindaje unaanza kuona jua?
Able chini, yani hamna kitu pale. Wewe unachezea na mimi?
Nakuaminia mzee wangu. Yaani nakuaminia hapo tunanikuna.
Mimi si mchezo. Wewe usione hivi. Mimi ninachosema mimi ni kumwoa Fitina.
Nakuaminia. Yaani nakuaminia. Kila kitu nakukabidhi. Kilichobaki kwa sasa tunakaa kusikiliza shangwe.
Mimi naitwa Mzee Zonzo, mwana wa Mkanyage Mkalakala Mkamutuni mshindi wa washindi. Sina wasiwasi na mtoto mdogo kama yule. Yule mimi naona kama sijui niseme inzi, sijui niseme kitu gani, sijui mbu, maana sielewi. Ala.
Mimi nakuaminia mzee wangu.
Ehe. Kuhusu vijana mimi wala mchipali haya unigongi.
Shindaje mtoto mdogo yule?
Mtoto mdogo kama yule, wewe unataka kumchezea chezea tu, kuna kitu mle.
Ai. Ndio hicho kushauri kikubwa. Olewa na mzee yule atakuchezea. Hana jipya hapa kijijini. Yeye kadanganywa na vimchele vyake pale dukani, si gengeni.
Ah, gengeni makigenge kile kigenge bana.
Ah. Basi tika shemeji.
Asante shemeji.
Kwa hiyo ngoja nikuache.
Shwari.
Maana kupona kuja hapo kwako. Nikupeza habari tangu.
Angalia pengine uchukue nini ndizi, maana kuna ndizi.
Basi ukanipata naona mahindi pale umeanika.
Ah, hamna ndizi, kuna ndizi bana, ndizi.
Bwana ndugu yangu Logolo, mimi nashukuru sana sana kukutana na wewe hapa kwa mara nyingine au kwa mara ya mwisho.
Una jipya?
Ndugu yangu, mimi jipya nalo tena sio kidogo. Logolo, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho hicho kama utakipuuzia basi hautomuelewa mtu yoyote yule, au hautomuelewa hata baba yako mzazi aliyokuzaa.
Hebu niambie hiyo habari, maana naona unanizungusha zungusha sikuelewi.
Logolo, unajua kabisa kwamba mimi wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Na pia unajua fika kwamba Okela mimi ni rafiki yangu.
Haswa.
Na unajua fika kwamba Okela wewe ni rafiki yake Na wewe unajua fika kwamba Okela ni rafiki yako.
Tena wadamu.
Kwa ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini sana.
Ndio, nakusikiliza.
Logolo, jitahidi uweze kuachana na fitina. Tafadhali Logolo, jitahidi uachane na fitina. Mnajisababishia bifu baina wewe na Okela endapo utaendelea na fitina.
Nimekusikia kwa kipindi kirefu kipindi ulipo unazungumza.
Ndio.
Ila jambo hili sio la wepesi wepesi tu, mimi naona unipe muda wa kutosha ili niweze kufikiria.
Lakini ninachokusisitizia kwamba naomba katika asilimia zako 100, sawa, za kumpenda Fitina, mimi nilikuwa naomba toa 90 za kuachana na Fitina.
Nakuelewa vizuri.
Najua kama Fitina ulitokea kumpenda sana, sawa, na nilijua ulipigwa kwa ajili ya Fitina, umeelewa?
Nalijua hilo.
Hilo nalifahamu. Lakini leo hii ukiona mpaka nakuja tena na kusii, na kupa ushauri, basi kuna nilichokiona kitakachotokea hapo mbele yako. Ushaelewa? Sababu wewe unajua Okela Fitina ni mwanamke wake au ni hawala yake au au Fitina ndo Anataka kumuoa.
Nikifanya nataka kumuoa.
Umeshaelewa? Kwa hiyo haiwezekani wewe ukatoka hapa kwenda kumpenda Fitina na wakati unajua Okela wewe ni rafiki yako. Kaka, tafadhali naomba jiepushe na hili, msijenge bifu hali ya kuwa nyinyi marafiki.
Mimi nishakuelewa, ila jibu nitakupa kama niachane nao au niendelee naye. Ila naomba nipe muda mrefu sana nifikirie, kwa sababu jambo hili si jambo la wepesi wepesi kama unafikiria.
Basi ndugu yangu, mimi labda nikutakie kila la heri.
Basi nashukuru.
Nashukuru sana sana sana.
Na mimi nashukuru.
Ila nitapendezewa zaidi kama utachana na Fitina.
Usijali, ngoja kwanza nifikirie. Jibu utalipata.
Haya, nakutakia kila la heri.
Imekataliwa barua hii.
Tena akasema hataki kabisa kusikia habari ya barua, labda nikifika kwake kwa masuala mengine, lakini sio masuala ya barua.
Yaliyokataa Kipongo au kakataa mtoto Fitina. Hapa
Aliyokataa pale Kipongo.
mimi namuoa Kipongo.
Wewe humuoi Kipongo. Ila sasa pale aliyokataa mzee Kipongo.
Tatizo kubwa ni nini yanavyozungumza?
Kwa taarifa ambazo nilizozipata kwamba pale pana mtu anataka kuoa.
Kijana gani?
Sijui kama jamaa gani. Lakini huyu mtoto mwenyewe Fitina ndio amemkataa.
Sasa kiko wapi? Kiko wapi? Fitina sikanielewa mimi.
Yaani hapo sijui sasa, kwa sababu ila mimi kazi yangu hapa kupeleka ujumbe ambao ulionituma.
Hatakiwi pale. Anayetakiwa mimi mzee Zonzo. Ndio maneno hayo bwana. Sasa tatizo kubwa nini?
Ya kuwa na Fitina kule.
Mimi sijana na Fitina na siwezi kutokea kumpenda Fitina kama unavyofikiria mzee wangu.
Kwa sababu gani?
Yaani mzee, mimi katika maisha yangu sipendagi wanawake weupe hata siku moja.
Upende nini?
Penda tu weupe mimi.
Wana nini?
Watu weupe, yaani mweupe nafikiri nguruwe wale wekundu. Mimi naweza kupenda mwanamke kama yule?
Hayo matusi sasa. Kwa maana hiyo wewe unapenda mwanamke mweusi kama kunguru, si ndio?
Hao ndo wanawake wangu mzee. Na ndo wanawake nawapenda mimi.
Wewe acha kunidanganya wewe mtoto mdogo mimi wewe, mimi mtu mzima nimeanza kuliona najua kabla ya kwako wewe. Wewe ukatae mwanamke mweupe mkubali mwanamke mweusi, unaona akili hiyo? Yaani yeye mweusi na wewe mweusi. Kweli inaingia akilini? Unataka kuniambia hujawahi kumtongoza Fitina wewe?
Hata siku moja, na haitotokea na yaani hata siku na sitomsimamisha.
Haya, tuachane na hayo. Naomba unisaidie kitu kimoja. Hivi wewe kijana, hapa kijijini hapa hujawahi kumuona Fitina akisimama na mwanamume yote yule?
Mzee, mimi sijawahi kumuona Fitina akisimama na mtu yoyote, na sijui nyendo za Fitina, na sijui mwanaume wake, na sijui nani hawala wake, yaani sijui chochote.
Usidanganye, sema ukweli wako. Umenusurika na fimbo ujue.
Baba, mimi nakwambia sijui chochote.
We. Shika adabu yako na adabu ikushike. Nani babako? Mimi babako. Nimekuzalia wapi wewe? Mimi naweza kuzaa mtoto mweusi kama wewe? Baba wewe umetoka wapi? Alafu wewe ulisema Fitina humtaki wewe. Mtaki mwanamke mweupe. Leo mimi unaniita baba kwa mandajiri gani? Mimi nani wako? Una nia gani? Una nia gani? Nakuuliza una nia gani? Useme una babako mzazi wewe? Mpumbavu mkubwa wewe.
Uliona wapi gari bovu likavuta gari bovu? Gari bovu siku zote huvutwa na gari zima, sawa? Sasa yule ana matatizo gani yule mzee? Na mwenyewe keshanipenda. Yule kipongo mtoto mdogo kaja juzi juzi tu hapa, tunamjua sisi yule. Hamna kitu mle. Mimi nitayamaliza. Nenda Mwenga.
Basi sawa, mimi bwana ujumbe wangu ndio huo.
Nenda buda wangu wewe.
Haya bwana.
Nenda, nenda. Wewe usio na wasiwasi.
Haya sawa.
Leo sikutoi.
Kwa hiyo umesema unamfahamu.
Okela. Okela namjua, nani asimjua hapa Okela kijiji?
Basi itakuwa rahisi kumpata, si ndio?
Sijakuelewa, yani hebu niambie kwanza vizuri.
Una shida naye?
Okela.
Ndio.
Haya, una shida naye gani?
Nina shida naye binafsi tu. Kwa hiyo ungenisaidia tu jinsi ambayo kumpata.
Mimi unanijua? Ulikuwa na shida naye gani kwani?
Okela mimi nafahamiana naye muda mrefu sana. Ila kuna miaka kadhaa tumepotezana. Kwa hiyo dhumuni la kuja hapa ni kumtafuta ili tuonane.
Mimi Okela ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo wewe kama una tatizo lolote au una jambo lolote, unaweza tu ukaniambia mimi na mimi nikakufikishia. Wewe ukimwona Okela unamjua?
Na imani nitamkumbuka, japokuwa ni muda mrefu.
Una imani? Haya, sawa, mimi nakusaidia. Nitakuelekeza. Ila mimi sitaenda. Nitakuelekeza utaonana na huyo Okela. Ila unamjua kabisa, mmeachana na muda gani?
Ni muda mrefu. Ila na imani atanikumbuka.
Kwa hiyo naye kumbe hakujui.
Sio kama hanijui, si unajua muda mwingi alafu atanikumbuka tu na imani.
Haya dada, ngoja nyanyuka nikuelekeze.
Kwa nini unamwingilia mwenzio? Unamwingilia mwenzio katika mapenzi yake.
Namuingilia nani sasa?
Okela. Nasikia unamtaka Fitina, uongo kweli?
Kweli tena kwa nguvu zote.
Una haya. Hivi umesahau kabisa kama Fitina ni wa Okela?
Okela kwani yeye kashamuoa?
Hata kama hajamuoa, lakini tunajua unaona taarifa kwamba Fitina Okela kwake ndio usingizi wake.
Sio watu. Unajua sikuelewi. Fitina ni mwanamke mzuri sana hapa hapa kijijini. Na ana kila sababu yani ya kuitwa mwanamke. Mimi nampenda.
Na kwa nini kujitokeza siku zote wewe? Mbona unapenda kuingilia mapenzi ya watu?
Ina maana wewe unamsaidia sana Okela, si ndio?
Sio namsaidia sana Okela, lakini mimi naona nyuma kwa sababu mwenzio kaanza naye tangu muda. Wewe pia inawezekana kidogo mtu uingie kati haribu mtoto wa watu vipi?
Nikuulize kitu.
Niulize.
Kwani wewe Okela ukoje? Maana sikuelewi.
Mimi Okela kaka yangu.
Mimi sasa kama mimi kaka yako basi nikimuoa mimi atakuwa wifi yako.
Na wewe kaka yangu.
Akimuoa Okela atakuwa wifi yako.
Kwa dakta moyo Okela sio wewe. Kwa nini unapenda kuingilia mapenzi ya watu lakini?
Kwani mimi ni nani nachokuuliza? Mimi ni kaka yako, basi kinachopaswa wewe ni kupata wifi.
Wewe na mimi nataka moyo Okela sababu wewe hata sijaliafiki hilo swala. Kutokana na vipi wewe unaingilia mapenzi ya watu? Kwani unataka kuja hapa kijijini? Hivi unadhani kwamba ukimchukua Fitina na Okela mtaishije hapa kijijini?
Ina maana hujui kama mimi naumia vipi kwa sababu ya Fitina?
Sasa unaumia vipi? Mbona ukusema tangu mwanzoni?
Mimi nampenda sana Fitina na hivi sasa mimi naumia moyo wangu. Halafu lingine ninachokutuma kwamba nenda kwa Fitina kamwambia kwamba Logolo anakupenda.
La, astaghfirullah Mwenyezi Mungu. Mimi nikamsha niende kwa kwa Fitina.
Ndio.
La, una haya. Tena huna haya sana. Mimi siwezi kufanya jini kama huo.
Sio watu. Mimi naona sasa tunapokwenda tutafika mbali.
Wewe hujanituma kivyo. Mimi alafu mimi sio kuwadi.
Kweli tena.
Umesikia kwambia sio kuwadi.
Mimi naona bwana kwa sababu mimi ninachotaka ni ustaarabu tu.
Tutagombana.
Uende kwa Fitina unamwambia bwana Fitina, Logolo anakuhitaji.
Ndio shawaiwa, mwachie mwenzio nafasi.
Basi sasa kama kwani kashamuoa, angekuwa kashamuoa ingekuwa nini kwake.
Hata kama hajakini taarifa unazijua, taarifa unazijua kwa nini unaingilia mapenzi ya watu?
Sikiliza, mimi naona bwana mko sisi tukaanzisha mada zingine hapa tukafikishana mbali. Kwa sababu unajua kabisa mimi Fitina ni chaguo langu.
Ah, wapi wewe?
Tena nampenda kidhati tofauti kabisa unavyofikiria wewe.
Nendaga mwizi wa mapenzi wewe.
Wewe nendagwa, wewe Fitina.
Mimi napenda sana Fitina. Alafu watu hivi, kwa nini wewe kila kitu Okela?
Nenda mwizi. Tabia mbaya hiyo.
Kwani mimi sikakako? Wewe umhitaji huyu?